Wanatutesa kwa sababu mabeki wanaweza wakawa wameokoa mpira, lakini yeye anachomesha mpaka tunafungwa magoli ya kizembe kabisa.
Ya kijinga kabisa.
Kwa nini? Kwa nini? Tunataka aanze saizi, tunataka aanze kudaka kuanzia golikipa namba 1 mpaka namba 3, tujue tatizo liko wapi.
Sasa
Kwa nini wanatufanyia hivi? Tunaumia kama mashabiki kindakindaki. Tunatoa hela zetu, viingilio vimepanda, tunaacha familia zetu zina njaa. Leo hii Mandanda anakuja kutuchomesha kipumbavu. Leo hii Mandanda anakuja kucheza mpira wa kipumbavu. Tunataka kuanzia golikipa namba 2 aje adake uwanjani ili tujue wapi tunafeli, tufanye marekebisho.
hata kipa wa Ilemi, hata wa Ilemi FC, hata wa Ilemi FC bora dake.
Kocha tunaomba utusikilize, wa kuanzia kocha wa wachezaji, kocha wa magolikipa.
Hata kipa wa Ilemi FC.
Hebu angalia timu yako. Sisi hatutaki haya matokeo. Mbona wachezaji wanajitahidi sana? Kwa nini yeye
Mimi naitwa Neema Mosha, ila Mandanda apumzike kwanza.
tunataka tumuone kipa namba 2?
Mandanda apumzike, apumzike, hatutaki sisi.
Kipa yoyote hata wa Ilemi anadaka. Kwa jina naitwa Elia Lawrence Ndelwa.
Anatakia sifa yule mbwa yule, yaani mimi nitamuua yule.
Nasema hivi. Mbeya City haishuki daraja. Mbeya City ndio timu ya jiji katika majiji ya Dar es Salaam.
Yaani hatutaki sisi. Kiasarasa tu hivi, kiasarasa tu.
Yaani Dar es Salaam unavyosema hivi Yanga Simba, lakini Mbeya City ni timu gwiji ambao
Mandanda si hatumtaki. Mpira anaelekea sifa.
Wenzio wanajitahidi, wanaokoa magoli, yeye
haibabaishwi. Haibabaishi, lakini
Dakika ya mwisho kweli, dakika ya
anafungisha.
Mwandambo aondoke.
mwisho, dakika za mwisho.